Hofu nyingine ni hofu ya kukosea, kufanya makosa. Hofu ya kukosea, kufanya makosa. My God. Na sasa hivi pasa ndaishia hapa eh? Sababu ya muda. Hii bado moja ya mwisho. Thank you. Basi watu ni taratibu. Kuna watu ambao yani jamani, kama kuna kitu ambacho nataka watu wajifunze ni malezi. Watu wameua watu wa maana kwa sababu ya ulivyowalea. Hivi ashuku kama Yesu naye angekuwa anapitia hizo abuse kama watu wengine. Ndio ni sura yake. Sio na nini. Lakini mama yake alikuwa anajua, aliambia huyu atakuja kuwa mwokozi. Siku ya 8 akampeleka mtoto hekaluni. Ha? Kila mwaka anapeleka hekaluni. Siku ya 12 anapeleka shule siku ya nini pale, aende akajifunze, kwa sababu ana maagizo ya Mungu kwamba huyu sio mtoto wa kawaida. Na mimi naamini sio tu Yesu alikuwa mtoto wa kawaida, kila mtoto anayezaliwa sio wa kawaida. Unapomtreat mtoto vibaya, unamminya. Kuna aina fulani hivi ya mtu unamuua ndani. Kuna watu inabidi wawe watu wa maana hata wasaidie wazazi wao, lakini kwa sababu mzazi aliua kitu huku ndani, amekuwa mvuta bangi. Tena ndio kwa sasa muone nilivyo. Sura kama mjomba wako. Una akili. Waendelea. Profesa. Profesa, go deeper. Go deeper. Naongea kama utani lakini ni ukweli kabisa. Makosa kwenye maisha sio kilema. Mtu anayefanya makosa ni mtu ambaye huwaga anajaribu kufanya vitu. Mtu asiyefanya makosa ni mtu ambaye huwaga kufanya chochote. Makosa sio kushindwa. Makosa ni sehemu kwenye safari ya kufanikiwa. Mistakes in a part of the journey in the success history of life. Kuna mtu hapa kila akiwaza kitu kufanya, sikakosea, ngoja kwanza nijipange kwanza. Hizi nijipange nyingi sio kujipanga, ni hofu. Nijipange kwanza, kwani nijipange, nisome kwanza vitabu. Hamna. Unaogopa bwana. Unaogopa, unaogopa. Vitabu unasoma huku unafanya. Kitabu unasoma huku unafanya. Babangu anasema hivi, nikikosea najifunza, nikipatia sawa. Ndio hivyo. Fanya. Leo soma mtu mtihani uende kile, kesho utapatia. Hiyo ni experience kwamba kumbe ukikata mstari ukata mstari kunyooka hivi. Nimeelewa. Ushaona mtu amesoma nywele kidogo nini hazijatosha huku. Wanawake wananielewa. Unasoma nywele hapa nywele hazitoshi huku yani. Zimekuwa chache kuliko huku. Kila mtu anapitia makosa. Kuna mtu hapa alikuwa yani unaogopa kukosea kuliko chochote. Hata mimi ndio kwa njoo jitambulishe hapa. Sio Yesu asifiwe. Naitwa oh God. Waliua mtu wa maana. Wazazi wako walikuwa wanakutukana, wanakuambia una akili lione kijinga, sio nini. Mimi nimesema na kwa mara nyingine hapo mbele zenu niwaambie hivi. Mtu akiita mwanangu mjinga, anaonyesha ujinga wa mwanangu uko wapi ili nitoe. Kwa sababu wa moyoni utatoka. Ujinga umebakia.
Atuoneshe wengine ambao wamebakia.
Siwezi kuruhusu mtu yoyote amtreat mwanangu mimi simtreat, siwezi. Kwa sababu najua madhara yake. Watoto wanaamini ambacho mzazi anasema. Chochote unachosema kwa mtoto, wewe ndio wa kwanza kusema, anaamini. Hata kama ni kibaya. Utafika popote wewe huna maana. Anakaa kila akitembea, sina maana. Sina maana. Sina maana. Unashangaa binti mrembo unaona ni mzuri, anachagua kiumbe moja hivi yani. Kwa nini? Anachagulia kwa alivyokuzwa. Hakukuzwa kama mtu wa maana. Bibi yangu nilipokuwa na siku moja aliniambia hivi. Unataka kuolewa? Chagua mtu wa maana kama wewe. Ile jambo alikuwa anatembea na mimi. Kiangalia mtu akija ndani yangu huwa anaona hivi mtu wa maana huyu.
Mtu wa mawe. Ya, acha mtu wa mawe. Ya, kwa sababu najua yani kile kitu kiliamsha kili raise standard kwenye utu wangu. Kili raise. Hata wakati mtu ukipita ukichenga chenga hivi, lakini kuna kitu nakwambia wewe sio hivi. Wewe sio wako, wewe sio makumbi, wewe sio mtu wako, wewe sio kuku, wewe ni tai. Acha kukaa hapa. Acheni mabinti, mtakuja kuwa na watoto. Hata mtoto akukosea vipi, acha kuropoka. Nimesema hapa, acha kuropoka. Utakuwa na maana wewe. Ole, wana oh sawa, utakuwa na maana. Hata kama mtu amekosea, akikosea kwa nini useme hivi, kwa nini ufanye hivi? Nifanye, kwa nini ufanye hivi? Wewe kuliko kuwa na akili zote unasikia na kuona kwa mtoto. Hey, mwanangu amegonga kichwa chake chenye akili kijamani. Nataka kupanda hizo mbegu mpaka akija kusikia akiwa mtu mzima ajue kwamba yeye ni mtu mzuri, yeye ni mtu wa maana, mtu yani akitokea mimi kitu changu nakipenda. Akisikia tu watu wangu anakuja mbio mbio, nataka aje nimkumbatie hivi nishike. Eh, mama, na afanye nenda kushika nataka. Ile inampa mtoto, inamjengea mtoto ule kujiamini, kuona mimi ni wa maana pana mata hapa. Hivi je, kuna kitu kinaambia kushika mic kinaanza pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kidogo lakini akiogopi kitu. Kwa sababu kimeelewa hivyo. Kimekuzwa tu anajua mimi ni wa maana. Hata useme mimi ni wa maana. Watu wengine wana fight huko mtandaoni, mtu mpaka anaanza ministry kwa fight wengine. Matatizo. Off namba 7 nadhani. Hofu ya kuonyesha uwezo mtu alionao. Mtu hofu ya kuonyesha uwezo mtu alionao, vipawa, karama, ujuzi. Hofu kuonyesha uwezo, karama nilizo nazo au mtu alizo nazo. Niwaambie ukweli, nimesema pale kwanza kwamba watu wengi ambao wana vitu vingi vikubwa hawafanyi, ila wasiojua.
Wana ujasiri.
Ngoja niwape mfano. Siku moja nilikuwa nimeenda, tulikuwa tuna furaha, tukaenda saluni bwana. Nimeosha nywele nyumbani, then nikaenda saluni nikakausha, sababu sina dry nyumbani ile ya kuingiza kichwa, nikaenda ili nikakaushe nywele. Nikaingia pale nikakaushwa, nimaliza. Nikakaa kwenye saluni nipake mafuta. Akachukua mafuta akanipaka kama anapaka ngozi. Chuku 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 kamaliza. Nikasema niko labda anaendelea. Akamaliza. Akanichana nywele. Nikamwambia fulani njoo. Fulani akachukua mafuta akanapaka mstari kwa mstari. Lile jambo lilitoka pale lile nyuma. Kwanza pale pale akaja binti moja kuosha nywele. Akamosha nywele, akachukua dryer akaanza kufanya nywele, wewe anakata nywele za yule dada, anakata nywele za yule dada. Nikasema je, kwani mimi nina shida gani? Mbona huyu dada yani ni zero empty brain. Hajui chochote cha mambo ya saluni na ana saluni. Mimi ambaye yani nikiangalia nywele ya mtu natamani iwe nzuri. Iwe mimi basi siwezi kwenda saluni nioshe nywele zangu. Nitaosha nyumbani kwangu. Na maana unaona kila kitu nyumbani kwangu. Kwa sababu ninaona kwamba watu wengi hawajui. Hasa wasiojua wana flame. Wasiojua wana flame. Ameandika pale electronics. Fadhili mwanangu hapa anasema nataka kulipa nguo. Kuna watu hawajui. Kuna mtu anafungua saluni, anaweka pale mtindo. Wale anaenda kwa spa kwanza kwanza anajifunzia kwao. Nina uhakika na ushuhuda na mtu. Anajifunza kwao, anajifunza kwao, mpaka anajua. Ila kuna mtu hapo ukikaa chini, unaweza ukapanga usema, yaani hii gauni mama angeshona akaweka sio kitu gani, yaani ingekaa vizuri. Lakini unateseka watu leo wanashona magauni gauni X moja imeenda hivi, nyingine imeenda hivi. Kuna wewe unaweza, mbona umekaa tu? Kwa nini unaogopa kuonyesha uwezo ambao unao ndani? Unajua sijajua vizuri. Hujajua vizuri, kuna watu hawajui kabisa. Nilipotoka pale nikatoka hasira nikasema sasa naanza saluni. So naanza saluni. Haiwezekani. Huwezi ukamwosha mtu yeye ukamwosha ukampaka mafuta ya Vaseline ya ngozi. Haiwezekani. Mafuta ya ngozi ni ya ngozi, ya nywele inajulikana. Si ndio wadada? Lakini ndio mafuta yao wanapaka saluni. Wanapaka mafuta yale ya kuamulia ng'ombe. Kabisa. Na mtu dada yetu maskini. Mbona mimi nilifanya kwa sababu kesi Dar es Salaam. Kila Jumamosi tunakwenda Dar es Salaam. Mimi anajua fulani, mimi anataka nywele zangu. Taratibu taratibu. Anaenda taratibu. Kwa sababu ni nywele hizo sio nini, ni protein ile inakota, unaweza ukaidenature ikaharibika. Sasa mtu anakwambia nywele na moto na moto, akiwa kwa imejaa nywele.
Zitakuwaje dada, zitakuwaje? Tunaanza. Tunaanza. Kuna mtu amefungua grupu la mabinti hata cha kufundisha akijui. Alafu kuna wewe unajua cha kufanya, umenyamaza. Tunaanza. Kuna mtu anashika maiki anahubiri mtaani, anakwambia kama umeguswa sadaka, sadaka wapo, wakati hata watu wengine hajawagusa. Tunaanza. Sisi ambao hatutaki sadaka tunaanza. Hatuna lengo la sadaka, tuna lengo la nafsi za watu. Mtu anafanya kitu hadi ule kubwa unasikia aibu, unapita yani kimya kimya, watu wanasikia kama umeokoka. Anakuaibisha. Mtu hajaokoka, sadaka ya nini? Mtendakazi amestahili mpaka bila kufanya kazi gani? Anafahamu kazi ya watu wa daa. Mtu wa daa spika cha kuwekea sadaka huko juu. Amefungia na spika pale pale. Kwamba hivi vitu haviwezi kutenganishwa. Watu waliokoka katika sadaka za nini? Kwa nini macho yako yanaangalia sadaka kuliko watu? Tunaanza. Tunaanza. Kuna mtu hapa atakuja utoke hapo ukaanza. Go and start. Hiyo wazo ambayo mpata, nenda kaanze. Kaanzie sebuleni kwako, kaanzie chumbani kwako, kaanzie kwenye MB ambazo uko unaangalizia sijui nini. Anzia hizo. Andika ambacho unajua kuandika. Andika. Mimi hapa nilikuwa nimekaa, mambo mengi yamenijia, nenda kumwambia mume wangu nyumbani. Naanza. Nimeondoa uoga, naanza. Haiwezekani, haiwezekani. Watu, yani wafalme wanatembea kwa miguu. Watumwa wanapanda farasi. What is going on? What is it? Watu ambao inabidi unaongea mambo ya maana unayajua. Na tena wewe una hekima, yani ukiongea una hekima ila umetulia tu.